Hapa ndo kwa Kisima. Mbona vitu viko chakali chakali, yani hapaeleweki. Uwanja hujafagiwa, yani hapaeleweki. Ah, waje kwanza nikae kwenye kiti hapa. Ili nimuulize ulize hata mawili matatu. Maana mimi nilimtafutia demu, akamuoa, wakazaa na mtoto. Anaitwa George. Sasa Kisima, unaweza kuniambia ni tatizo gani hadi umemwacha mke wako? Eh?
Uhabi kuku, uhabi mama.
Sasa unakumbuka ile siku uliniambia unatafuta nini?
Naleko bankima wakutunza bana bane.
Ah, kumbe unakumbuka vizuri. Unajua tulikuwa wapi? Ha?
Bariadi kapindi pindi.
Kumbe unakumbuka vizuri Kisima. Sasa unakumbuka mi ndo nilikuwa mtongozaji, yani nikamwaga sera hadi mtoto. Unakumbuka alikwambia nini?
Nakupenda Kisima.
Vyote hivi unavikumbuka. Mi ndo nilikuwa kiherehere, nilikuwa kimbelembele, wa mbele. Sasa aliyekushauri ni nani hadi ukamwacha mke wako? Aliyekushauri ni nani? Eh?
Iwe lile gude.
Wewe Gude Gude, Kisima ameniambia ulimshauri hadi akamwacha mke wake. Ni ukweli? Ha?
Ndio, ndio, ndio.
Sasa wewe Kisima, Gude Gude akakushawishi hadi ukamwacha mke wako. Na yeye afu nimemuuliza akaniambia ndio, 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 ndio. Na wewe ukakubali. Sasa mimi ninachoona hapa niwapigie maaskari tukampitie na Gude Gude wawapeleke rumande. Eh.
Ulilemba.
Sima, mimi ninachokushauri urudiane na mke wako. My baby, my biscuit, my avon chaka chaka, my indosi. Sasa mimi nakuomba tufunge safari sasa hivi hadi kwa mke wako ukamwombe msamaha.
Niite mbwa nipo pale.
Wewe Kisima, siku hizi hauna adabu. Nitakucharaza makofi wewe, nitakucharaza makofi. Unafikiri nimekuja hapa kuuza sura eti? Wewe, yani nimekuja kukupa ushauri mzuri kama huo, alafu unaanza kuleta za kuleta. Yaani mimi nikwambia ukamwombe mke wako msamaha, unaniambia nikuite mbwa upo hapana. Ha? Nikulambe makofi. Mzee wewe haunijui wewe.
Serious. Ilankana.
Ah, nipo serious. Unadhani nimekuja hapa kucheka eti? Nipo serious. Ah, ngoja wewe, nikufundishe adabu tena wewe.
Welwa na nani?
Unaniuliza tena mimi nimeletwa na nani? Nimekuja mimi mwenyewe kwa miguu zangu, nimekuja kufundisha adabu. Nakwambia Kisima lala. Wewe unataka kunicheza? Lala basi. Ha? Nakwambia lala. Wewe Kisima, unanikatikia mauno mimi? Ha? Ngoja sasa nikuonyeshe wewe. Yaani mimi niwakukwambia hapo unaanza kunikatikia mauno. Mzee na ndevu zangu zote hizi. Ngoja sasa wewe nikuonyeshe. Sasa wewe yani hauna adabu wewe. Ngoja nikufundishe adabu. Haunijui. Mimi ni Mr. Kifinyo, aka Gopwanama. Haunijui. Haunijui wewe Kisima wewe, nakuona haunijui, hauna adabu wewe. Hauna adabu. Nakwambia lala hapo. Nataka kuleta. Nataka kuleta. Nataka kuleta adabu.
Wanibonela.
Yaani wewe hata ukiumia hauna ramana, hauna ramana kabisa. Hata ukiumia. Kwanza unajua nikitoka hapa naenda kwa nani? Eh?
Kwa Diamond Platnumz.
Nafikia kwa Diamond Platnumz. Nataka niongee naye akupe chawa moja. Hapa kuna Baba Levo, hapa kuna Mwijaku. Wewe unamtaka nani hapo?
Eh, Baba Levo.
Baba Levo?
Mwijaku.
Kumbe Mwijaku. Sasa nikifika kwa Diamond Platnumz hakuna mwingine wa kumsalimia.
Salimia Zuchu.
Nitamsalimia na pia nitamwambia wewe ni bachelor, upo single. Oya we, hakikisha tu unabonyeza neno subscribe katika channel yetu na kushare na kucomment. Mimi kwa majina naitwa Gopwanama. Eh? Ukinizingua na mimi nakuzingua kama nilivyomzingua Kisima kwa mke wake. Au sio hivyo DJ Apollo?
Ya, uko sawa. Mimi ni DJ Apollo, naishi humu humu Kayenze. Karibuni sana. Jaribu kucomment, kusubscribe. Tuko pamoja sana. Asanteni sana washabiki mnaotuangalia kwenye TV, kwenye simu. Tuko pamoja sana.